Sema kwamba maisha yake yamo hatarini kwa kupinga baadhi ya mapendekezo ya serikali ya Rais William Ruto na kushinikiza kwamba iwapo rais anaenda kinyume cha sheria anafaa kushtakiwa. Hivi majuzi Rais William Ruto alisema kuwa serikali yake itaendeleza mipango yake bila kupingwa.
But it should never be said that William Ruto was allowed to mismanage this country the way he set out to mismanage it and was never challenged.
Polisi katika kituo cha Nyanchwa katika kaunti ya Kisii walisitisha hatua ya seneta wa Busia Okiya Omtatah kuandikisha taarifa ya madai ya kutishiwa maisha na Rais William Ruto, hilo likiwa ni jaribio la kwanza ambalo halikufua dafu. Ilimbidi Omtatah kuelekea katika kituo cha polisi cha Mosocho, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini. Omtatah anadai kwamba Rais Ruto alitoa tishio la kujaribu kukabiliana naye pamoja na juhudi nyingine ya kusitisha polisi dhidi ya kusikiliza matakwa yake.
Sure that this country is governed by law, and anything that is done outside the law, including any law that is unlawful, is quashed and has no effect. So we shall continue having our faith in the judiciary, perfect or imperfect as it is, because it's the only forum for a civil engagement and a civil resolution of disputes. We have had enough share of bloodshed in this country, and we don't want any more bloodshed.
Kulingana na seneta huyo ambaye pia ni mwanaharakati, anasisitiza kwamba Rais Ruto alitoa kauli kali kuhusiana na hatua yake ya kukabiliana na wanaoenda kinyume na serikali yake. Mmojawapo ya swala tata ambalo anahisi linasababisha Rais Ruto kukabiliana naye ni kuhusu ushuru wa nyumba ambao Omtatah alihoji kwamba haifai serikali kuwatoza Wakenya pesa za ujenzi wa nyumba. Aidha, Omtatah anashikilia kwamba lazima atawasilisha semi hizo mbele ya inspekta wa polisi Japheth Koome.
The government had gone about it the wrong way. So meaning that the government can still cure it down the line. And their suspension of their finding of unconstitutionality was giving government room to cure it. So for us, once you declare something null and void, it's null and void. So we are also appealing on those grounds that the Court of Appeal should look at the grounds for why the housing fund is unconstitutional and look at the other issues, whether the judges are saying that although the Appropriations Act that was presented and the bill did not have estimates of revenue, that somehow they established. How did they establish when something was not before them?
Paul Kirobi, TV47.